Aja kuambia ati sijui familia yako ndimekuroga, na wewe mwenyewe ndio umejiroga. Nataka nikushauri kitu moja. Kuna urafiki yangu hapa alikuwanga msomi tu, amesoma kwa vizuri. Na shosho yenye tunapatana nao kwa mabarabara nini, alimkosea. So kuna siku moja alikuwa anatembea, mama mwingine akamwagilia maji, hii maji ya shombo, hii maji chafu chafu. So jamaa akawaka, akaanza kumtupia maneno, akamwambia wewe yes. Mshosho mwingine akamwambia si mama amekuomba msamaha, si msamee tu. O kijana mwingine akamfuatia, akaanza kumtusi huo mshosho. Nikisema mshosho wa Kenya ndo watanielewa, lakini nikisema bibi obvious wa Tanzania watanielewa. So mshosho akamwambia kijana, kuwa na heshima. Unajua mimi unaongea na nani? Mi labda naweza kuwa siwezi, huwezi nilinganisha dini na mama yako. Unaona, naweza kuwa labda unilinganishe na shosho yako. Kwa nini unaniongelesha vibaya? Lakini kijana akawaka, we ni umbwa sijui nini na nini, akaanza kumtusi mambo mingi. Unajua huyo shosho chenye alifanya, alisema Mungu tu akusamee na Mungu akuonekanie. O kijana akaenda, lakini kuanzia hapo mambo yake ikaanza kubadilika. Anaenda kazi, watu wampatii kazi. Yani aliteseka kabisa mpaka akafika wakati anataka kukua chizi. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Siku moja ndo kwenda kwa huyo mtumishi wa Mungu, akamwelezea, akamwambia kuna mahali ulienda. Akamwambia mimi nahisi kuna mtu aliniroga na ni familia yetu. Kuna watu tu walinionea wivu kwa sababu ya masomo yangu, nimesoma, ndio maana akaniroga. Mtumishi wa Mungu akamwambia nataka tu utubu tu dhambi. Akatubu. Akamwambia umetubu dhambi zote. Lakini dhambi lenye aliwahi kosea ni kuna hii dhambi fulani mtu anakukosea, unaona. So mimi nataka kuongelea hii story tu ya huyu rafiki yangu. Rafiki yangu kuna mshosho aliwahi kosea. So ukakosea mshosho wa wenyewe. Na mshosho alikulani tu, wewe ulimkosea na hukuwahi omba msamaha hiyo kitu. Hukuwahi omba msamaha hiyo, hukuwahi muomba msamaha na hukuwahi omba msamaha hadi Mungu. So amekuwa akikupigia hiyo kiboko mpaka ukomboke. So mimi kukwambia hiyo story yote nilikuwa nataka tu nikushauri kitu moja. Unaona hii maisha, kuwa tu mpole, kuwa tu mpole. Hapa si wote tunakanyaga na tunaishia. Usione mtu ati juu nini amekufanyia makosa, jifunze kwanza kusamehe. Amekukosea na amekuomba msamaha, msamehe. Na watu wengine tunakuanga tunakosea na kitu kadogo, kamsamaha kadogo kuambia mtu akipole kana kuanga ngumu, but huo msee amekwambia naomba tu nisamee, najua nimekosea nisamee, lakini unaona anataka kumsamee, wewe jua hiyo laana yote unaenda nayo. Usi unadanganya ati sijui familia yetu ndio imeniroga, maisha yangu imekuwa mabaya. Ah ah. We mwenyewe ndio umejiroga. Sawa. So siri ni moja, jiamini na ujitume. Na ninaongezea hapo na heshima. Kuwa na heshima uone kama utafanikiwa. Heshimu kila mtu, heshimu mkubwa na mdogo uone. Lakini cha kwanza jiamini na ujitume. Huku juu ni kwako. Unaona zima nyumba kubwa kubwa, hizi maisha ya fiti, watu wanakula fiti. Si kusema eti walizaliwa nazo, ni kwa sababu walijituma ndio wakafika hapo. So hata wewe mwenyewe jiamini na ujitume, huku juu ni kwako. Heshima bado.